Hatuwezi tukamjengea manyumba ya mawe. Yeye mwenyewe mbinguni ni kiti cha kukalia, na duniani ni mahali ya kuwekea miguu. Kwa hivyo hawezi akatoshea katika nyumba ya ghorofa, hawezi akatoshea kwa hizi nyumba tunazojenga hapa duniani, lakini kunako mahali, ndugu yangu na dada yangu, anataka tumjengee ili aingie na ili atoshee. Haleluya! Wenyeji na wakazi, hiyo ndiyo swali ambalo neno la Mungu linavyotuuliza. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kunako mahali pazuri, ndugu yangu na dada yangu, na Mungu ni mnyenyekevu. Yeye alinyenyekea hadi akatoshea ndani ya mwanadamu. Kama hawezi toshea mbinguni, kama hawezi toshea duniani, yeye mwenyewe anahitaji moyo wako ili ya kufanya nyumba yake, anahitaji mwili wako ili ya kufanya hekalo lake. Maana yeye hawezi akatoshea mbinguni, hawezi akatoshea duniani, lakini alinyenyekea, haleluya, akatoshea ndani ya mwanadamu, akatoshea ndani ya mwanadamu. Kwa hivyo ni vyema ufanye mwili wako kuwa hekalo lake, ni vyema ufanye roho yako kuwa nyumba yake, maana ni mfalme mnyenyekevu Yesu Kristo. Yeye hawezi akatoshea kule mbinguni, hawezi akatoshea hapa duniani, lakini kunako mahali atatoshea. Ndugu yangu, dada yangu, ndani yako huko ndiko Yesu anataka umjengee nyumba ya kukaa, umjengee hekalu ya kuishi. Haleluya! Wenyeji na wakaaji, watu wa Mwihoko, ndugu zangu na dada zangu, majira tunayokaa ni majira ya mwisho. Muda tunaoishi ni majira ya hatari, ndugu zangu na dada zangu. Kwa hivyo ni wakati wetu wa kufanya miili yetu kuwa hekalu la Mungu na kufanya roho zetu kuwa nyumba yake mwenyewe, maana yeye mwenyewe alikuja kuwatafuta, alisulubiwa msalabani kwa ajili ya maisha yenu. Hakuangalia aibu ya kudungiwa mishumari, hakuangalia aibu, haleluya, ya kutemewa mate, lakini alinyenyekea. Hakuangalia aibu ya kuvuliwa mavazi. Yesu Kristo alinyenyekea, alivumilia ili maisha yenu na ili mwisho wenu msiangamie, bali muingie katika ufalme ambao ujao ni wa milele na milele. Na ndivyo anavyosema, ni nyumba gani utamjengea nyumba, utamjengea Mungu wako ili atulie na ili aishi. Haleluya! Wenyeji na wakazi, ndugu zangu na dada zangu, tunaishi majira na ambayo ni majira ya hatari. Hizi ndizo nyakati ambazo ni za hatari. Mtu mmoja wakati mmoja, Yesu alipokuwa duniani na wakati alipomponya, alimwambia ya kwamba nitakufuata popote uendapo. Lakini Yesu Kristo alimwambia ya kwamba ndege wa angani wana viota, wao hawana mashimo, lakini mwana wa Mungu, mwana wa Adamu hana mahali ya kulaza kichwa chake. Na ndivyo kulivyo hadi siku ya leo. Maana huwezi ukamjengea Mungu nyumba ya mawe, hauwezi ukamjengea Mungu nyumba ya mawe. Anahitaji moyo wako ili akuokoe, anahitaji moyo wako, haleluya, na mwili wako akufanye hekalo lake. Ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari. Wenyeji na wakazi wa mahali hapa, ndugu yangu na dada yangu, huu ndio wakati wa kuondoa miili yetu katika kufanyika hekalu ya ulevi, haleluya, ya madawa na ya kulevya. Huu sio wakati wa kufanya miili yetu kuwa hekalu ya wakahaba na uasherati. Huu sio wakati wa kufanya miili yetu kuwa hekalu ya wivu, ugomvi na masengenyo, bali ni wakati wa kufanya miili yetu kuwa hekalu ya Roho Mtakatifu.
Mungu wako ili aishi na akae. Ni leo lazima uvunje, ni lazima uondoe, ni lazima ufanye mwili wako kuwa hekalu ya Roho Mtakatifu. Angalieni duniani vile kulivyo, sikizani katika taarifa ambazo zinazonenwa katika televisheni, katika maredio na katika social media. Haleluya! Ni mambo ya kuistajabia tunayoyaona wakati huu. Kuna ajabu zinazoonekana, kwa maana watu walikataa kufanya miili yao kuwa hekalu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Ni wakati wako dada, ni wakati wako ndugu, ni wakati wako mzee, ni wakati wako mama wa kufanya roho yako kuwa nyumba ya Yesu Kristo. Ni wakati wa kufanya mwili wako kuwa hekalu ya Roho Mtakatifu ili tuokolewe. Haleluya! Kwa kuwa Mungu wetu hawezi akatoshea mbinguni, hawezi akatoshea duniani, na anahitaji mahali ya kupumzika. Ni vyema tujue wakati tunaokaa ni majira ya hatari, ni wakati wa kuamuka. Wenyeji wa Mwihoko, tunaishi majira iliyo ya hatari, tunaishi majira ya nyakati za mwisho. Ndugu yangu na dada yangu, mahali tu uliko, hebu jiulize, baada ya maisha haya utaishi wapi? Baada ya miaka ya dunia 160, 70, utaishi wapi na utakaa wapi? Kama ulikataa kufanya mwili wako kuwa hekalu ya Roho Mtakatifu, kama ulikataa kufanya roho yako kuwa nyumba ya Yesu Kristo kwa njia ya kumwamini, kwa njia ya kukombolewa na kwa njia ya kuokolewa na kukombolewa kutokana na maasi na matendo ambayo inayoonekana duniani, tunayoyasikia, tunayoyaona, haleluya, ya kuistajabia inayofanywa na mwanadamu. Mengine hatutaki kuyaona, hatutaki kuyasikia, bali yule anayefanya ni yule aliyeumbwa, haleluya, na mikono ya Mungu. Ni wakati wa kuamuka, watu wa Mwihoko, ni nyakati za hatari. Ndugu zangu na dada zangu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Hizi sio nyakati za kuendelea na kufanya miili yetu kafara, za kufanya miili yetu kuwa hekalu ya matendo maovu. Ndugu yangu na dada yangu, angalieni vijana wa nyakati hizi, angalieni wasichana, angalieni wazee, angalieni wamama, ili hali Yesu Kristo ananena na anasema ya kwamba, haleluya, alikuja ili tumwamini, alikuja ili atuokoe, bali tumekataa, bali tuendelee kumpiga. Wenyeji na wakaji, ndugu yangu na dada yangu, ni wakati wa kutazamia pale msalabani ili tuone ukweli wa mambo ya Mungu. Ukweli wake ni tumwamini. Haleluya! Wengine husema, ndugu yangu na dada yangu, hatutaingia kwa matendo mema. Wengine wanasema, haleluya, mwili na matendo yake tutaiacha duniani. Hiyo ni mahubiri ya shetani, hizo ni methali za Ibilisi. Methali za Ibilisi ni kuambia watu ya kwamba waendelee na matendo maovu. Haleluya! Mwili na matendo yake ati ya kwamba itaachwa duniani. Ndugu yangu na dada yangu, wachaneni na hadithi za Ibilisi. Ni aje unaweza sema mimi nitaendelea na masengenyo ya kusengenya majirani wangu, ya kutukana majirani wangu, nikiendelea na methali ya kusema mwili na matendo yake nitaiacha duniani, nitaishi, haleluya, katika ukahaba. Mwili na matendo yake nitaiacha dunia, nitakaa kwa uasherati, kwa maana mwili na matendo yake nitaiacha duniani. Nitaendelea na ulevi na madawa ya kulevya, kwa maana mwili nitauacha duniani. Hizo ni methali za Shetani. Haleluya! Msidanganyike, ondokeni katika methali za Ibilisi. Haleluya! Mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukajidanganya utaendelea kwa madawa ya kulevya ati ya kwamba mwili utauacha duniani. Ondokea hiyo methali ya Shetani.
Na uitupilie mbali ili uokolewe na mwili wako ufanyike kuwa hekalu ya Roho Mtakatifu.